Hivi bei ya vyakula inazidi kupanda, na ukiangalia wananchi wengi wanaathirika na kupanda kwa bei ya vyakula. Gunia la mahindi sasa ni karibu shilingi 100,000. Je, serikali ina mkakati gani kupunguza gharama za maisha kwa wananchi?
Mwaka jana wakati bei ya mahindi kwa mkulima ilikuwa shilingi 150, ni wabunge hawa hawa walilalamika na kusema kwamba kwa nini tunafunga mipaka. Sisi kama serikali kupunguza gharama za bei sokoni, hatua tunazochukua, moja ni kupunguza gharama za uzalishaji, mbili kuruhusu soko kucompete. Competition ndio itakayopunguza bei ya mazao sokoni. Pale ambapo mkulima anapata hasara, Mheshimiwa Spika, hakuna mtu anayeenda kumfanyia kumsubsidize. Kwa hiyo kama serikali, hatua ya kwanza hatutoingilia bei kushusha. Nini tunafanya? Tunayo National Food Reserve Agency, na nitumie bunge hili kuwaambia waheshimiwa wabunge, wakuu wa mikoa, pale ambapo wanaona kwamba bei ni kuna upungufu wa mazao ya chakula sokoni, wawasiliane na National Food Reserve Agency. National Food Reserve Agency atasupply chakula katika maeneo hayo ili kupunguza pressure, lakini hatutoingilia kupunguza bei ya mazao kwa sababu wakulima wa nchi hii kwa muda mrefu wamepata hasara kwa kuwafanyia control mazao yao. Hii ni msimamo wa serikali na ieleweke kwamba njia ya pili tunahamasisha Watanzania. Ardhi ya Tanzania ni potential kwa kilimo. Watu wafanye jitihada kuongeza uzalishaji. Supply ikiwa kubwa, demand ikiwa ndogo, mazao yatashuka bei.